La siku ya leo kutoka kitabu ya Mathayo 6 mstari wake 25, tutasoma hadi 34. Neno la Mungu linatoka katika kitabu ya Mathayo Mtakatifu, Injili mlango wa 6 mstari wake wa 25, tutasoma hadi 34. Tusoma katika lugha ya Kiswahili na neno la Bwana linasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini, wala tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Pastor Andrew Ogembo anawaletea neno la Mungu asubuhi ya leo. Biblia, neno kubwa ya siku ya leo au ujumbe wa siku ya leo ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Seek ye first the kingdom of God. Tunajua watu wanahangaika wakitafuta vitu aina mbalimbali. Kama wakati wa sasa watu wanaamka asubuhi kwenda kutafuta vyakula sehemu mbalimbali. Watu wanajaribu kutafuta vile wanaweza kuishi vizuri au vile wanaweza kutembea, vile wanaweza kupata vya mwili. Na Yesu akawaambia ya kwamba vizuri kwanza kabla ya kutafuta hizo zingine, tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vingine tutaongezewa au tutazidishiwa. Tunajua ya kwamba ndani ya mioyo yetu tuna masuala mengi tunajiuliza, kuna hoja nyingi ndani ya mioyo yetu vile mwanadamu alivyoumba akiwa ana mahitaji, anataka.